Bismillah, swali moja hapa limekuja. Anasema assalamu alaikum, mume wake huyu muulizaji yeye ameandika mume wangu, lakini mimi natakiwa nisome mume wake haswali, pia anapenda mambo ya ushirikina, amejitahidi we kumlingania ila bado imefika muda hadi anatamani kumuacha, anashindwa kwa sababu anampenda mshirikina. Anasema naombeni ushauri wenu. Nafikiri swali limeeleweka wetu hawa, kwa sababu sisi tumo humu kila siku na yamkini labda aliyeuliza namjua, kwa hiyo nikamjibu vile ninavyomjua, lakini tunajibu kwa niaba yao na majibu ndo yale yale, ima ndani ya Qur'an au kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna karatasi itakuja imeandikwa Kisomali, itakuwa hakuna budi tutamsimamisha mmoja au mzee Hassan atajibu kwa niaba yao pia. Taban, ikiwa huyu ni mshirikina kwa maana ya ushirikina mkubwa unaomtoa mtu kwenye Uislamu, huyu hana sifa tena ya kuwa mume. Hata kama unampenda kiasi gani, badilisha huo upendo, ondoa huo upendo. Kama ni mshirikina, ushirikina unaomtoa mtu kwenye Uislamu, hutakiwi kuendelea naye, akupe talaka au jivue kabisa kwenye ndoa hiyo. Yamkini kweli unampenda, lakini hana sifa tena za kuendelea kupendwa na wewe. Umejitahidi kama ulivyosema, umelingania, imeshindikana, umeelimisha, imeshindikana, inaonekana huyu labda amekulia kwenye nyumba ya ushirikina, basi ifike wakati wewe na yeye iwe mwisho, na Allah atakupa mbadala ulio bora zaidi insha Allah taala. Kwa hiyo ushauri wa kisheria, huyu hana sifa ya kuwa mume wako tena. Wallahu aalam. Mwingine baada ya salamu, huyu hajasalimia, amesema naomba shekhe uongelee kidogo habari ya shirki, Ni mtihani sana mtaani. Hakika katika madhambi makubwa ni pamoja na dhambi ya ushirikina, na miongoni mwa vitu ambavyo Muislamu anatakiwa awe na tahadhari navyo sana ni swala zima la ushirikina. Mtume alayhi salatu wassalam ametutahadharisha mpaka na ushirikina mdogo ambao ni riaa. Japo hivi sasa watu wakizungumzia ushirikina hawazungumzii riaa, wanazungumzia ule ushirikina wa kumfanyia ibada asiyekuwa Allah au kumshirikisha mwingine na Allah azza wa jalla kwenye ibada, ikiwa ni pamoja kwenda kwa waganga wa kienyeji, kutazamia, kupiga ramli, kuondoa nuksi, kuleta bahati, kutafuta limbwata na mfano wake. Huu ni katika ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Na hakika katika wahanga wakubwa kwenye ushirikina ni pamoja na kina mama. Kina mama ni wahanga wakubwa mno. Sehemu yao rahisi ya kukimbilia ni kwenye ushirikina. Akitaka mkamate mume anakwenda kumroga, akitaka afanikiwe kwenye maisha yake anaroga, akiumwa anatafuta kupona anakwenda kwa waganga. Kwa hiyo hakika hii ni hatari kubwa sana. Kina mama, zindukeni kwenye hili. Uislamu ni dini ambayo imekamilika kwenye mafunzo yake na mafundisho yake, na ushirikina ni kumkosea Allah azza wa jalla, ni dhambi kubwa mno kiasi ya kwamba Allah anaeleza ndani ya Qur'an kuwa anasamehe madhambi yote, lakini hasamehi dhambi ya ushirikina. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hiyo atakayekufa ile hali ni mshirikina, aljannatu alayhi haram, huyu kuingia peponi ni haramu. Ukiumwa yako matibabu tumeelekezwa kisheria zaidi ya dawa za hospitali, lakini kuna ruqya za kisheria. Ukipata matatizo wa kumkimbilia ni Allah azza wa jalla, na Allah anamjibu haraka zaidi aliyekwazika na kugubikwa na matatizo kuliko anavyomjibu ule wa kawaida. Amma yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafaa al-ard ilahum ma'a Allah.
Anayeyafanya yote haya ni Allah Azza wa Jalla. Kama unataka upendwe zaidi na mumeo, tumia uchawi wa halali. Kuna uchawi wataalamu wanaoita asihrul halal, yani uchawi halali. Yafanye ndani ya nyumba yako yale ambayo yatamfurahisha zaidi mumeo. Kama si hodari wa kupika, pika vizuri, pendeza vizuri, weka nyumba yako nadhifu zaidi, kuwa na maneno mazuri kwa mumeo, atakupenda tu. Kwani wanaume tunataka nini zaidi ya kula vizuri, kulala vizuri, maneno mazuri? Tumemaliza. Mume akija nyumbani, umeandaa chakula vizuri, nyumba safi, mdomo pia msafi. Ni nini tunataka zaidi ya hapo jamani? Mpaka mkaturoge, mkatuvunjie nazi, mtutie ndani ya chupa, mtutengenezee mikate ya kumimina. Subhanallah. Kwa hiyo tumieni uchawi halali. Midomo yenu, mapishi yenu, usafi wenu vinatosha kabisa kuturoga, wala msipate tabu. Kuvaa nguo mume wake inafaa, mfano t-shirt, bukta na nyingine. Nafikiri anakusudia kuvaa nguo ya mumewe, itakuwa ndio hivyo eh? Mume mara nyingine kutumia nguo za mke au mke kutumia nguo za mume, kinyume nyume yani. Kuna baadhi ya wanaume raha yao wakienda kuoga wajifunge kanga kiunoni, hasa wanaume wa pwani huko, watu wa Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Lindi na mfano wake. Taban zile nguo ambazo ni maalum kwa jinsia maalum, nguo hizo ni haramu kuvaliana. Nguo ambayo ni ya mwanamke tu, mfano dira, niqabu, kanga, hizi ni nguo za wanawake katika mazoea yetu. Kwa hiyo watavaa wanawake. Na zile nguo ambazo ni za wanaume maalum zitabaki kuwa ni za wanaume. Kuna nguo shirikishi, mfano taulo, hakuna ya kike na ya kiume. Labda viatu, malapa, nyote mwanamume anaweza akavaa, mwanamke anaweza akavaa. Kwa hiyo zile nguo ambazo ni maalum kwa ajili ya wanaume wavae wanaume, na zile ambazo ni maalum kwa ajili ya wanawake wavae wanawake, na zile ambazo hazina upande yoyote anaweza akavaa, basi anaruhusiwa kuvaa. Mfano wake ni mfano wa majina. Leo kukuta mwanamke anaitwa Muhammad ni matusi, au mwanamume anaitwa Khadija ni matusi. Lakini mfano Shani, Shani kuna mwanamke kuna mwanamume. Haitham kuna mwanamke kuna mwanamume. Ni majina ambayo al-asma'u al-mushtaraka. Yanaweza haya mambo yakaenda tofauti kidogo. Kwa mfano, labda watu wana uhaba wa nguo, imetokea dharura ikambidi mwanamume avae dira ndani ya nyumba yake. Kwa mfano, anaweza akalivaa kwa dharura hiyo. Sijaipata mpaka sasa, lakini ikitokea, kuliko kubaki utupu, ajistiri angalau kwa nguo ambayo si ya jinsia yake. Lakini katika hali ya kawaida, hata kama mnapendana, usivae kanzu ya mumeo ikawa ndio vazi lako rasmi. Hapa tunazungumzia vazi rasmi, hatuko katika mikao ya kimahaba na mfano wake. Nafikiri ndio hilo. Kuna swali hapa refu kama barua ya talaka. Sasa ngoja nifungue, hii itakuwa fupi kidogo. Hii nayo pia ndio humo humo. Anasema Mtume SAW, hapana, andika sallallahu alaihi wasallam. SAW ni soi, eh? Past ya C. Kwa hiyo tuandike sallallahu alaihi wasallam, sio SAW. Shortcut, kwani ulikuwa unachelewa kwenda wapi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msijalie nyumba zenu zikawa nyumba kama miongoni mwa mashimo ya motoni, bimaana kusikiliza mziki, na zifanyeni nyumba zenu ziwe kama bustani za peponi, bimaana kusikiliza Qur'an. Swali: je, inafaa kwa Muislamu kuangalia television, labda tamthilia au taarifa za habari na kadhalika? Hiyo ni A yake, ana B au moja, ana mbili hapa. Inafaa kwa mwanamke wa Kiislamu kuvaa stara Ya rangi nyingine tofauti na nyeusi? Tatu, ikiwa swala ya maghribi imekukuta ukiwa hujaswali swala ya alasiri, je, utatanguliza maghribi ndo uje uswali alasiri au utafanyaje? Mashaallah, maswali yote haya muhimu. Hii hadithi ya kwanza iliyotajwa sikumbuki, lakini ninachokumbuka Mtume alayhi salatu wassalam amesema tusizifanye nyumba zetu kuwa ni makaburi. Tuswali katika nyumba zetu na tusizifananishe nyumba zetu na makaburi. Na akasema nyumba ambayo ndani yake anatajwa Allah ndiyo nyumba hai katika maana ya hadithi, na nyumba ambayo ndani yake hatajwi Allah ni kama vile gofu. Ala kulli hal ametanguliza haya, lakini mantiki ya swali lake, je, inafaa kuangalia television? Ndiyo swali la msingi, eh? Je, inafaa kuangalia television, mfano labda tamthilia au taarifa za habari na kadhalika? Swala zima la kuangalia TV kwa ujumla, nisijibu tamthilia wala taarifa ya habari. Swala la kuangalia TV lina pande mbili, kwa maana kile unachokiangalia kama ni cha haram haifai, kile unachokiangalia kama ni cha halali kinafaa. Swali likae hivyo kwa ujumla. Kwa hiyo tamthilia unayoitazama utajua mwenyewe unatazama kitu gani. Kama ndani yake kuna vitu ambavyo hustahiki kutazama, basi hiyo si ya kutazama, au yamkini maudhuu iliyopo kwenye hiyo tamthilia si maudhuu ya sawa, vile vile haitafaa kutazama tamthilia hiyo. Ama kuhusiana na taarifa ya habari, yamkini ikawa tofauti kidogo, kwa sababu ndani ya taarifa ya habari mara nyingine kuna vitu muhimu vinamhusu kila mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kuliepuka hilo ni kukosa pia kupata habari, na ndiyo njia pekee iliyobaki ya kupata habari, na hata maelekezo mengine ya kijamhuri yanapitia humo humo kwenye taarifa ya habari. Kesho mapumziko, si ndio? Mmejuaje? Kupitia habari. Kwa hiyo nje na hapo, mara nyingine unaweza ukaishi Tanzania, kumbe uko nje ya Tanzania. Mmekuja kwenye kongamano kupitia njia ya habari, yamkini ni njia sahihi. Kwa hiyo masala ya habari yamkini kidogo yakawa na wepesi tofauti na vipindi vingine, wallahu aalam. Je, inafaa mwanamke wa Kiislamu, swali la pili, kuvaa stara ya rangi tofauti na nyeusi? Inafaa, haijaharamishwa. Inafaa kuvaa rangi tofauti na rangi nyeusi kama walivyo baadhi yenu, eh? Hakuna sharti ya nyeusi. Sharti ni kwamba usivae nguo ambayo yenyewe ni mapambo. Katika masharti ya stara, usivae nguo ambayo yenyewe ni mapambo. Ili nguo yenyewe ni mapambo. Nguo katika asli inaitwa zina, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yaliyodhihiri. Yaliyodhihiri ni haya mavazi uliyovaa juu. Yaani vaa stara utakavyovaa, nguo yako ya juu itaonekana. Kwa hiyo hii imedhihiri, haijadhihirishwa. Kwa hiyo katika masharti nguo yenyewe isiwe ni nguo ya mapambo, bila ya kujalisha ni rangi ya aina gani. Sasa rangi nyeusi inatumika sana tangu zama za Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu ndiyo rangi ambayo mara nyingi inakuwa haina mapambo. Imekuwa ni rangi ya kawaida mno, sio katika rangi ambayo kwa dhati yake inaonekana kuwa ni mapambo, tofauti na rangi nyingine mbalimbali. Lakini hakujawekwa kidhibiti kwamba stara ya mwanamke lazima iwe nyeusi. Hapana, avae tu. Wewe ndio utamalizia shukrani na dua. Mimi. Kwa hiyo cha kuzingatia ni yale masharti, ikiwa ni pamoja na nguo isiwe shafaf inayoonyesha ndani, isiwe nguo iliyo bana, isiwe nguo ambayo inafinika baadhi ya maeneo, maeneo mengine haifiniki. Na siku hizi kuna stara kama vile za kukimbia madeni. Mwanamke kavaa nguo imembana huku, alafu huku juu ana niqabu. Na mwingine kavaa kabisa tight suruali na kifulana kachomekea, alafu ana niqabu. Sijui anaficha kitu gani hapa usoni. Marejesho, eh? Wanakimbia marejesho, lakini hii si stara. Ala kulli hal, kwenye rangi unaweza kuvaa rangi yoyote madamu rangi hiyo si pambo katika dhati yake. Kuhusiana na huyu aliyepitwa na swala ya maghrib, huyu anayetaka kuswali amepitwa alasiri, lakini muda anaotaka kuswali ni wa maghrib, anaanza na swala gani?
Hii ilimtokea Mtume alayhi salatu wasalam kwenye vita vya Khandaq, alishughulishwa mpaka akapitwa na swala ya alasiri. Muda wa maghribi unaingia ndo anataka kuswali. Kwa hiyo alianza na swala ya alasiri, alafu akaswali swala ya maghrib. Kwa hiyo swala kama zilivyo kwenye utaratibu wake ndivyo zinavyoswaliwa. Entujalie umeshughulishwa wewe, imetokea dharura, katika dharura hujaswali fajiri mfano, hujaswali dhuhuri, hujaswali asr, labda limetokea jambo ambalo ni jambo la kisheria. Sasa hivi ndo umepata muda wa kuswali, utaanza ile ile alfajiri, itakuja dhuhuri, itakuja alasiri. Kwa hiyo kama zilivyo hata kwenye kulipwa pia zinakwenda hivyo hivyo. Naomba maswali yasiongezeke, naomba yasiongezeke. Anasema baada ya salamu, mume wake kaondoka mwaka wa 3 sasa, hampi matumizi wala maneno mazuri, yani kauli nzuri. Anasema akamtumia message kwamba yeye kashaondoka Arusha, kwa hiyo mke atafute maisha yake, na yeye ameamua kufuata maisha yake, hataki usumbufu. Je, hapo bado kuna ndoa? Naomba ushauri wenu jamani. Mbona mmeachana kizembe hivi? Yaani ndoa kweli ilifungwa hivi au mlimtafuta shekhe wali akawepo, mkaandaa na walima, walaji wakaitwa, wakaja wakala? Jamani, kama ambavyo kwenye kuungana tunafuata utaratibu, kwenye kuachana pia tufuate utaratibu. Hapa ndoa haijafa, kinachofanyika ni ubabe tu. Kilichofungwa rasmi hakiishi isipokuwa kwa njia rasmi. Kilichofungwa kisheria kinavunjwa kisheria, na ndoa inavunjwa kwa vitu takriban vitatu, au inavunjika tuseme kwa vitu vitatu. Cha kwanza talaka, cha pili kujivua, cha tatu katika vile viliopo kifo. Yaani akifa khalas, mke akifa ndo ndoa imeisha. Mume akifa anakaa eda, ndoa inakuwa imeisha. Lakini hapa tuzungumzie viwili, talaka na kujivua. Hii mke kwamba katelekezwa na yeye anasema kwa sababu nimetelekezwa hapa basi tena, hapana. Huyu mume kama anaona yeye na mkewe basi tena, basi ampe talaka ili ajijue kwamba sio mke tena, akae eda yake, ikimalizika akatafute riziki kwengine. Au ikitokea mume au mke umekerwa na mume, usisuse kwamba naenda kwetu sikutaki tena. Au umtaki tena kivipi? Jivue kwa utaratibu wa kisheria, ili ukienda kwenu wewe ni binti ambaye mlango wako uko wazi, akija yule ambaye unamridhi.